Mfanyakazi wa ndani Clemencia Milembe mwenye umri wa miaka 19 na mwenzake wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni wakikabiliwa na shtaka moja la kujaribu kuua. Mshtakiwa wa pili katika kesi hiyo ni Elizabeth Makori mwenye umri wa miaka 38 maarufu kama Mama Brian, mkazi wa Goba jijini Dar es Salaam. Washtakiwa hao wanakabiliwa na kesi ya kujaribu kuua kinyume na kifungu 211 kifungu kidogo A cha sheria ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Washtakiwa wote ambao ni wakazi wa Goba wamefikishwa mahakamani hapo hii leo na kusomewa shtaka hilo na wakili wa serikali Roda Kamungu mbele ya hakimu mkazi mkuu Ramadhani Rugemalila. Katika kesi hiyo, wakili wa serikali Roda Kamungu amedai mahakamani hapo kuwa washtakiwa wanakabiliwa na kesi ya kujaribu kuua namba 22964 mkwaju 2024. Akiwasomea shtaka lao, wakili Kamungu amedai washtakiwa wanadaiwa kutenda kosa hilo Julai 15, 2024 katika eneo la Goba iliyopo katika wilaya ya Kinondoni. Inadaiwa siku ya tukio washtakiwa kwa pamoja walijaribu kusababisha kifo kwa mtoto Malik mwenye umri wa miaka 6. Baada ya kusomewa shtaka hilo, hakimu amedai mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza shauri hilo hadi mahakama kuu. Hakimu Rugemalila amedai kuwa dhamana ya washtakiwa hao ipo wazi, hivyo kila mmoja anatakiwa kusaini bondi ya milioni 10 na wadhamini wawili ambao kama ni mfanyakazi wa serikali atawasilisha barua kutoka kwa mwajiri wake ama kuwa na barua mbili kutoka serikali ya mtaa inayomtambulisha mdhamini husika. Mshtakiwa wa kwanza Clemencia hakuwa na mdhamini hata mmoja, huku mshtakiwa wa pili akiwa nao licha ya mmoja kushindwa kutimiza masharti, na kesi imeahirishwa hadi Agosti 29 mwaka huu 2024. Imeandaliwa na Dennis Mtima. Jina langu ni Ana Mbawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.